Wanakijiji wa Songatule oye!
Oye!
Wanakijiji wa Songatule oye!
Oye!
Naombeni utulivu, naombeni utulivu. Wanakijiji nimewaita hapa kama ilivyo ada.
Ndio.
Hoja zenu zile nimezifanyia kazi.
Sawa sawa.
Kijiji chetu hiki kinasumbuliwa sana.
Sana sana mwenyekiti.
Kinasumbuliwa sana na hawa wachawi.
Ni kweli. Sana.
Watoto wetu wengine huko hawaendi mashuleni, wanapotea tu kwenye miembe. Wengine ndo kama hivyo wanakuwa viziwi, wengine ndo kama hivyo haeleweki. Sasa nimemiita hapa kwa ajili ya kumielekeza kwamba tumeshawapata watu ambao watatusaidia katika hii shughuli yetu kumaliza matatizo hapa kijijini.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Sasa bila kupoteza muda, waganga wetu ni hawa hapa jamani, kama mnavyowaona. Ndio hawa waganga wetu. Shughuli wataifanya kesho saa 2 asubuhi. Ina maana watamaliza hiyo shughuli. Hawataingia kwenye nyumba ya mtu yoyote. Maana kuna wengine ni vigeugeu, mtu anaweza kukutolea mapanga ukimbize. Sawa. Basi na miomba bila kupoteza muda tuondokeni ili kesho tuweze kukutana. Kikao kimeishia hapa.
Nikikuita unakuja na mizigo yako, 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 nikikuita. Jamani, amesema hivi, hiki kitu kilichotoka hapa ni kikubwa sana. Umeona bwana? Kwa hiki kitu kilichotoka, ila kuna vingine vikubwa zaidi hivi hapa. Viko humu humu kijijini kwenu. Kwa mwenyekiti ulichelewa sana kutuleta. Yaani amesema hivi, kipo kitu kikubwa sana kipo njiani kinakuja. Zaidi ya hiki kidogo kidogo hicho kidogo. Hicho kidogo hicho. Anaitwa mganga Chikulu, amesema hakuna kinachoshindikana hapa. Hata kije kitu kikubwa zaidi gani, lazima kiwezekane jamani. Nikikuita unakuja na mizigo yako, nikikuita unakuja na mizigo yako, nikikuita unakuja na mizigo na mizigo yako, nikikuita unakuja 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 mizigo yako, nikikuita unakuja mizigo yako, na mizigo yako, na mizigo yako, na mizigo. Mganga utanipa, mganga utanipa, mganga.
Jana wamekimbia baba yako, umeona? Wamekimbia, umeona? Mkuu, wamekimbia, umeona? Umeona mkuu, eh?